Karibu.
Sili mandazi shoga yangu, naogopa kuziba choo. Ale mume wangu, naomba nibebee mishikaki, maziwa na keki. Huyu mdada tukasema karibu chai na maandazi nizibe choo. Sili maandazi nitaziba choo.
Wallahi mimi toka nimekupata wewe nina raha sana.
Ndio mume wangu.
Na hivi jana nilikaa. Unajua kuna kitu jana mimi usiku kimenikwaza.
Nini mume wangu?
Muda wote unachati kwe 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 kwe, afu zikawa zile kelele sasa zinanisumbua katika ngome ya masikio.
Ndio.
Eh? Ulikuwa unacheza nani kwanza?
Nilikuwa nachati na mdogo wangu.
Ah, ulikuwa unacheza na shemeji?
Ndio.
Mwamu?
Ndio.
Ah, wallahi raha, mimi napata raha bwana.
Ndio.
Sasa mimi nilijua kwamba hii simu hii inayochatiwa ni simu ya muhimu. Umeona bwana?
Ndio.
Na mimi sitakagi kero.
Ndio.
Sasa nilivyoona kwamba zile ni kero, nikaona mke wangu nikupatie zawadi ya simu. Smartphone. Na sio smart tu. Soma hapa. Hii ni Samsung.
Samsung.
Ni Samsung sijui za Samsung sijui nini, lakini ndio hivyo hivyo. Sijui umeelewa? Sasa hii simu mimi nakukabidhi.
Kweli mume wangu?
Eh, shika. Subiri kwanza. Hii usije ukafanya malaya kama kuna mtoto mmoja nilikuwa nakaa naye hapa, mshangazi mama mmoja hivi amezeeka, amekomaa. Huyo hata kama ukachukua msasa ufanye hivi, hang'ai, yaani ni mweusi tititi kama chungu au nini au chafu.
Ndio.
Umeelewa? Alikuwa malaya. Na yule unavyoonekana malaya sio peke yake tu. Mpaka wazazi wake wampata cheti cha malaya.
Eh, mume wangu.
Eh, alikuwa malaya vibaya mno. Yaani kwenye mno pale unaongeza malaya.
Eh, pole mume wangu kwa mikasa hiyo jamani.
Ah, unanipa raha wallahi tena. Ah, unanipa.